Watu wenye ulemavu walivyopokea taarifa ya Mheshimiwa Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii juu ya hali ya upatikanaji wa dawa nchini. Katika taarifa kwa umma juu ya hali ya uhaba wa dawa hapa nchini tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2016, Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu alieleza mambo mengi yakiwemo upatikanaji wa dawa na pia makundi yenye msamaha wa gharama za tiba. Katika maelezo yake, Mheshimiwa Waziri alionekana katika vyombo vya habari akisisitiza makundi matatu yanayopaswa kupata huduma za afya bila malipo kuwa ni watoto, wazee na wajawazito, na hakuwatambua watu wenye ulemavu. Shirikisho la Vyama vya Watu wenye Ulemavu Tanzania SHIVYAWATA na wanachama wake nao wamejadili taarifa ile na kuona ni muhimu sana kutoa ufafanuzi kwa kuwa kauli ile inaweza kuwa na athari hasi na kuwa kikwazo kikubwa kwa watu wenye ulemavu kupata huduma za afya sanjari na utekelezaji wa sera ya afya na miongozo mingine. Katika waraka wa serikali uliotolewa na ofisi ya Waziri Mkuu, waraka huu hapa tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2012 kwenda kwa makatibu tawala wa mikoa Tanzania bara, serikali ilitilia mkazo utekelezaji wa sera ya afya ya taifa na kutoa maelekezo kuwa watu wenye ulemavu wapate huduma bila malipo katika hospitali, zahanati na vituo vya afya vya serikali. Pamoja na uwepo wa sera ya afya na waraka kwa makatibu tawala wa mikoa, bado watu wenye ulemavu wamekuwa wakikabiliana na changamoto mbalimbali katika kupata huduma za afya kwenye vituo zahanati na hospitali za serikali. Changamoto kuu ni moja, waraka huu hapa nilionao mwaka 2012 bado haujafikia na kufahamika vyema na watoa huduma za afya wa serikali. Watu wenye ulemavu wamekuwa wakikutana na vikwazo mbalimbali ikiwemo kutakiwa kuonesha utambulisho maalum kutoka serikali za mitaa kisha kupeleka kwenye dirisha maarufu kama dirisha la Mama Huruma ndipo wapatiwe msamaha. Changamoto namba 2 kutokana na waraka huu wa serikali ni kwamba katika hospitali ambazo wanatambua haki hii, mara nyingi kikwazo kikubwa kinakuwa ni uhaba wa dawa. Jambo hili hulazimisha watu wenye ulemavu na wengine wenye misamaha ya malipo ya tiba kutafuta namna ya kununua dawa, huduma ya vipimo au huduma nyingine. Kauli ya Mheshimiwa Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii Mheshimiwa Ummy Mwalimu ya kuwataja watu wenye ulemavu kama miongoni mwa wanaotakiwa kupata huduma ya afya bila malipo kunaweza kutafsiriwa vinginevyo na watoa huduma hiyo, hivyo kufanya hali kuwa mbaya zaidi tofauti na ilivyo sasa. Kwa maana hiyo, tunamtaka Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya afya kufanya yafuatayo. Moja, kutambua na kuendelea kuwataja watu wenye ulemavu kama sehemu ya wale wanaopata huduma za afya bila malipo katika hospitali, vituo vya afya na zahanati za serikali, ili jambo hili lifahamike vyema kwa umma ikiwemo watoa huduma. Namba 2, tunamtaka waziri kufanya maboresho ya waraka wa serikali wa mwaka 2012 ili huduma ya tiba bila malipo kwa watu wenye ulemavu isiishie kwenye hospitali, vituo vya afya na zahanati tu, bali pia katika hospitali za rufaa ikiwemo KCMC, ikiwemo Muhimbili. Namba 3, tunamtaka Mheshimiwa Waziri kuwapatia bima za afya watu wenye ulemavu ili kuepuka udhalilishaji na urasimu katika kupata msamaha wa malipo ya huduma za afya. Bima hii iwe katika huduma na dawa zote katika hospitali zote na maduka binafsi ya dawa yatakayopendekezwa, na itambue vifaa saidizi kwa watu wenye ulemavu ikiwemo viti mwendo, fimbo nyeupe, magongo ya kutembelea na mafuta ya kujikinga na mionzi ya jua, sunscreen lotion. Namba 4, tunamtaka Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Ummy Mwalimu kuelekeza hospitali, vituo vya afya na zahanati kutokuendelea kutumia jina Mama Huruma au Huruma katika upatikanaji wa huduma za afya, kwa kuwa huduma ya afya ni haki na sio huruma. Mwisho, SHIVYAWATA inatambua sana na kuthamini hatua mbalimbali zilizofikiwa na serikali katika kuhakikisha huduma za afya kwa watu wenye ulemavu zinaboreshwa. Watu wenye ulemavu wana changamoto mbalimbali kulingana na aina ya ulemavu. Tunaamini Mheshimiwa Waziri atasaidia kueneza waraka wa mwaka 2012.
Pamoja na kwamba tunajua wazi kwamba pasipokuwa na tafiti hakuna ile kutusa ama Uwezo wa kutamka, lakini sisi tunazungumza tukiwa na uhakika kwamba upo waraka wa serikali na tunaamini kabisa kwamba ulipita kwenye vyombo vinavyohusika na ikatengenezwa hii ama huu waraka ambao umewaelekeza makatibu tawala wa mikoa. Tunajua hawa ndio watekelezaji wa shughuli za serikali kwenye mikoa, na hawa wanapeleka pia maelekezo kwa wakurugenzi. Kwa hiyo tunaamini kabisa huduma za afya kama haki kwa watu wenye ulemavu, kilichopaswa kufanyika ni utekelezaji ili watu wenye ulemavu wapate hizi huduma ambazo wanastahili na wasiombe. Ni kweli kwamba tunataabika sana tunapokwenda mahospitalini, kupata huduma inakuwa ni kero, na inapojulikana kwamba ni bure, kwamba hakuna malipo, basi kero inaongezeka. Natia msisitizo pia kwamba upatikanaji ama utolewaji wa bima ya afya kwa kweli ni jambo la msingi na litasaidia sana. Lakini pia kikubwa, mwenzangu alitangulia kusema, lakini niongeze pia kwamba sisi kupata huduma ijulikane wazi kama ni haki. Naomba tusionewe huruma, ila tutendewe haki. Hilo ni jambo la msingi sana. Vyombo ama vifaa saidizi tulivyovitamka hapa, ikijumlisha hizi baiskeli kwa wenye ulemavu wa viungo, ikijumuisha fimbo nyeupe kwa wasioona, ikijumlisha mafuta ya kutukinga na mionzi ya jua, zitolewe pia kwamba ziwe ni haki. Tunakosa hivi vifaa, tunapata matatizo. Tunastahili kufanya pia kazi zetu ziwe na ufanisi kama ilivyo kwa wasiokuwa na ulemavu. Kwa hiyo vifaa saidizi ni nyenzo stahiki. Endapo pengine waziri wa afya alitamka ama alipitiwa kwa sababu pengine kitengo cha watu wenye ulemavu kimeondolewa kwenye Wizara ya Afya, basi iwe wazi na iwe ndio fursa kwetu sisi kuitoa hii kama changamoto, ili serikali ione sasa hapa kuna haja ya kuboresha ushirikiano baina ya wizara zinazohusika ili zile haki za watu kama wananchi, kama raia wenye haki na nchi yao ziweze kutolewa inavyotakikana.
Gazeti lako la Amani linakuletea promotion kabambe ya Chemsha Bongo, ambapo msomaji unaweza kujishindia shilingi 500,000 kila wiki au tiketi ya ndege kwenda na kurudi Dubai na kukaa kwa siku 3. Unachotakiwa kufanya ni kununua gazeti lako la Amani kila Alhamis na kushiriki Chemsha Bongo iliyomo gazetini.